Habari za leo na karibu sana katika kipindi cha Yanga TV. Hii leo tunakuletea mambo mbalimbali yanayofanywa na Yanga ikiwemo maandalizi ya kuelekea mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids FC ya kule nchini Misri. Lakini pia tutaangazia ligi kuu ya wanawake, kwani kikosi cha Yanga Princess nacho kinapambana kuhakikisha kinatoa ubingwa wa michuano hiyo. Nao vijana wa Yanga wapo katika ligi yao wakipambana na klabu nyingine. Tuanzie na mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga haikuweza kufanya uzuri weekend iliyopita katika uwanja wa CCM Kirumba kunako jiji la Mwanza.
Juma Balinya anawekea Deus Kaseke Deda 04. Aiman Papy Kabamba Shiba na Kodok Shishimbi. Mutu ya Kongo, mutu ya watu, Papy Kabamba Shishimbi angalau anarejesha ile burudani, raha kwa wananchi, kwamba licha ya ubilionea waliokuwa nao Pyramids FC, licha ya kuja na ndege kubwa, bado wanafungika. Ndio maana wamefunga goli moja ama wameruhusu goli moja. Juma Balinya amwekea Deda 04. Patrick Sibomana kama dasha akampiga chenga kalamba nyasi swafi, akatandika mkwaju wa chini chini, Papy Kabamba Shishimbi.
Kabla ya mchezo huo, uongozi wa Yanga walikutana na wachezaji wote mchana wa Jumapili, siku walipopambana na Pyramids, ili kutoa motisha kwa wapambanaji hao. Lakini kabla ya kupewa motisha mchezo dhidi ya Pyramids, mdhamini wa Yanga kampuni ya GSM ilitoa shilingi milioni 10 ambazo iliahidi kwa wachezaji endapo angeifunga Mbao FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom. Ikumbukwe Yanga ilifunga Mbao FC bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu uliopigwa katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba katikati ya juma lililopita.
Sydney akia Balama Mapinduzi sasa anajaribu kukamua mambo pale. Balama ameshamgeuza mtu, weka ndani mpira mzuri sana Sydney Oricom! Sydney Oricom anajimwamba fai pale kidume na kukata panga lile. Ilikuwa nafasi nzuri, Balama Mapinduzi akampindua mtu. Haya sio mapinduzi yale ya kisiasa, akaweka cross nzuri mtu akashindwa kufanya kitu. Good control ndani ya penalty area, akaipeperusha mbao juu kabisa kule, chuti imekwenda chini anakotagia kuku kule.
Lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni moja, kutimiza ahadi ambayo tulikuwa tumeahidi. Unfortunately nilikuwa nimesafiri, lakini tukasema kwa sababu tuna mechi Mwanza nitakuja kuikabidhi baada ya kupata ushindi. Bila kupoteza muda, ningemwomba captain apokee milioni 10 ya ushindi wa mechi ya Mbao. Abdul, mkono wako mzuri inaonekana. Shishimbi, why are you running away from this? 10 imefika eh?
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi pamoja na wadhamini wetu GSM kwa kuweza kutekeleza ahadi hii ambayo walituahidi katika mchezo ambao na kuweza kuitimiza siku hii ya leo. Pia napenda kuongea kama mwakilishi wa wachezaji wenzangu, tunashukuru sana kwa zawadi hii, na pia tunaweza kusema kitu kimoja kwamba katika mchezo wetu wa leo sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu na ushindi wa goli kuanzia 2 kuendelea.
Baada ya kukabidhiwa kitita hicho cha shilingi milioni 10, GSM ikatoa ahadi nyingine ya shilingi milioni 30 kwa wachezaji na benchi la ufundi endapo akifanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini la pili pia kilichotuleta hapa ni hamasa ya mechi ya leo. Tunajua tuna mashindano magumu.
Leo tunacheza na Pyramids na wiki ijayo tarehe 3 tutacheza na Pyramid. Kama nilivyosema, kutokana na umuhimu wa hii mechi tumeweka milioni 30 kwa ajili ya mechi hizi mbili. Naomba niweke clear vizuri. Milioni 30 timu ikiqualify. Kwa hiyo maana yake leo tukishinda kule tukadraw tukapita, milioni 30 ya kwenu. Tukishinda hapa tukadraw hapa, assume tumedraw na kule tukaenda tukadraw, matokeo yakatufanya sisi tupite kwenye hatua hii ambayo tupo, milioni 30 iko pale pale. Kwa hiyo nafikiri kuna mchezaji aliuliza pale mabeki vipi? Mabeki sasa hii ni nafasi yenu. Tuhakikishe hatufungwi kwanza. Alafu mastriker muhakikishe timu inashinda. Tukifanya tu hivyo, baada ya mechi hii milioni 30 iko juu ya meza. Kazi kwenu.
Ili kufuzu hatua ya makundi, Yanga inahitaji ushindi wa mabao 2-0 ama 3-2, hata ushindi wowote ule isipokuwa si ule wa bao 1-0 au 2-1. Sare yoyote ile itatamatisha timu ya wananchi itolewe katika michuano hiyo. Leo tunao wadhamini wa Yanga GSM. Hawa wapo katika jezi za timu ya wananchi wakiwa washindi wa tenda ya uuzaji wa vifaa vyenye nembo ya Yanga. Hapa tuna mahojiano maalum na mhandisi Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, kampuni yenye matawi mengi hapa nchini. Mhandisi Hersi yeye anaeleza mikakati mbalimbali ya uuzaji wa jezi na vifaa vingine vyenye nembo ya Yanga, pia mikakati ya kuhakikisha wanazuia mauzo ya jezi zisizo halali sokoni.
GSM ilishinda kandarasi ya kusupply jezi kwa mwaka 2019 2020, na kupitia kampuni zetu tumeweza kutengeneza jezi ambazo so far tuna product mbili. Tuna product ya njano na kijani na tuna product ya kijani na njano kwa maana ya home and away, lakini pia we're looking forward to have a third kit ambayo itakuwa ni jezi ya tatu itakayokuwa na njano na nyeusi. Jezi hizo zipo katika category mbili. Kuna grade A ambayo inauzwa bei ya jumla shilingi 35,000 na tuna grade B ambayo itauzwa kwa bei ya shilingi 25,000 kwa rejareja. Lakini pia kuna bei za wholesale ambazo wateja watakaokuwa wanapata bei ya jumla ni wale wateja ambao wamesajiliwa rasmi kuwa supplier kwa niaba ya GSM, na wateja hao tumefuata taratibu zote za kuwasajili ikiwemo kujua aina ya biashara wanazofanya zinatakiwa ziendane na biashara za mavazi, lakini zaidi ya hapo ni kujua biashara, zile documentation za kibiashara na maeneo halisi ambayo wanahudumia community zao. Kwa hiyo tumepata mawakala katika kila mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, na mawakala hao tumewapa jezi kwa bei ya jumla ambayo itakawasaidia na wao pia kutengeneza faida kupitia jezi hizo. Zaidi ya hapo, jezi hizo zimegawanyika kwenye size kuanzia small ambayo watoto wa kuanzia miaka 10 wanaweza kuzivaa, large kuanzia small, medium, large, XL, double XL na triple XL. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba watu wote wa size tofauti wanaweza kunufaika na viwango vya jezi hizo. Zaidi ya hapo, tuna mpango pia wa kuleta jezi nyingine ndogo kwa ajili ya watoto, na jezi hizo pia zitakuja pia na package nyingine ya wakina mama ambayo ni sehemu ya product zetu. Kwa watu ambao wameshaweza kuvaa jezi na nafikiri wameshaanza kuzizoea, tunakwenda pia kwenye huduma ya tatu ambayo tunataka kuintroduce ya kuleta casual dresses ambazo zitakuwa zina logo ya Yanga na GSM na SportPesa kama wadhamini. Aina hiyo ya mavazi itakuwa ina cover t-shirt za round, t-shirt za V-neck, polo shirts, tracksuit, shorts, sweaters, caps, bracelets, vikombe na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vina nembo ya Yanga. Zaidi ya hapo, kuna challenges kubwa ambazo klabu ya Yanga ilikuwa inazipata huko nyuma za kuwa na watu ambao wanatengeneza jezi ambazo ni feki au jezi ambazo hazipiti katika mtiririko sahihi ambao unanufaisha klabu ya Yanga. Sisi kwanza, kabla ya kupambana na tunauita hiyo ni piracy, kabla ya kupambana na hiyo vita tulitengeneza mazingira mazuri kiasi kwamba watu ambao wanafanya biashara ya jezi wananufaika na jezi hizo. Nitaweka wazi leo, bei za rejareja na bei za jumla zina tofauti kubwa sana kiasi kwamba muuzaji wa jezi moja anaweza kutengeneza faida kubwa sana kupitia kupitia njia sahihi ya kuinufaisha club. Kuna margins ambazo tumeziweka, au kwa lugha rahisi faida kubwa sana katika kila jezi ikiwa mtu anaichukua kama wholesale na akienda kuiuza kwenye system ya retail. Kwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha hawa wanaofanya biashara wasije wakaingia tamaa ya kutengeneza jezi feki kwa kupata incentive katika kila jezi wanayoiuza. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, katika taratibu za kinchi, ukiwa umepewa mkataba una nafasi ya kuulinda mkataba. Tuliweza kupata barua kutoka kwenye klabu ya Yanga na kufikisha katika maeneo yote husika ikiwemo Tanzania Port Authority, TRA, Fair Competition na maeneo mengine yote ambayo yana utawala wa kiserikali wa kumiliki hati au zile haki stahiki kwa mkandarasi. Kwa maeneo hayo yote yalipata hizo barua na barua hizo zikaanza kufanywa kazi kuhakikisha kwamba mtu yoyote atakayeweza kuingiza jezi nchini katika mipaka yote kupitia maji, kupitia ndege na bandari, huyo mtu atachukuliwa sheria kwa kuvunja utaratibu sahihi wa kutumia nembo ya Yanga vibaya.
Yanga TV hii leo imetembelea tawi la Kirumba. Hapo tulikutana na wanachama mbalimbali ambao baadhi yao wamezungumzia mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramids. Nikukumbushe tu, wanachama hawa walipambana kwa vitu mbalimbali kuhakikisha Yanga inafanya vizuri katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Pyramids kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Kutokana na mechi ambayo imeisha juzi tumepoteza, lakini tunajipanga kwa mechi ya Piramidi huko Misri. Tunajua kocha wetu ameona mapungufu yaliyokutokea katika mechi ya mwanzo. Tuna uhakika tunaenda kupindua matokeo, tunashinda ili tuendelee kuwemo katika mashindano.
Wanachama tusikate tamaa, lolote lile linaweza kutokea, mpira dakika 90. Natumaini kocha, tunapokwenda safari yetu hii kurudia mechi yetu hii, natumaini kocha atapanga vizuri na tutapata ushindi. Wanachama msikate tamaa, Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Matokeo hayana ugenini na nyumbani, kwa hiyo popote ni ushindi. Kwa hiyo wanayanga wote naomba tusikilize, tuvumilie. Kocha atatupangia timu, tunaweza kupindua matokeo ugenini.
Hivi tunavyokwenda Misri, tunaenda kwa matokeo ya kutafuta ushindi. Na mimi ningependa kumshauri sana kocha, maana kocha Mwinzaela ni mtu anasikia na yeye anaona. Asiangalie upande mmoja. Timu inapokuwa imekata, yeye afanye mabadiliko ya haraka kama mwalimu, atengeneze kitu ambacho cha kwenda kutengeneza matokeo.
Nina imani kwa sababu timu yetu ni nzuri, kocha ni mwalimu ni mzuri, ataangalia makosa yaliyojitokeza na hatimaye tuweze kupindua meza kule ugenini. La pili ni kwamba ni waase tu wanachama wote wa Yanga Tanzania nzima wasiwe wepesi sana kupokea matokeo na kuanza kujaji mechi kwamba mwalimu ni mbaya atoke atoke. Hapana, ni makosa tu ya ufundi madogo madogo.
Kufungwa au kutoka sare au kufunga ni matokeo matatu ya mpira. Swala la kufungwa sisi mechi ya iliyopita na hao Waarabu kisiwe kigezo cha kumwambia mwalimu kwamba hafai.
Yanga ina uwezo wa kupindua meza huko Misri kwa sababu najua tutapambana, tutajipanga na tutapambana na tutaweza kushinda ile mechi. Kwa hiyo nilichokuwa nawaomba wapenzi wa Yanga wasikate tamaa, kinachotakiwa tu tujipange vizuri na ninajua tutafanya vizuri na tutacheza vizuri endapo kocha wetu atapanga vizuri kikosi chake.
Leo hii shabiki wetu ni Dennis Yanga. Huyu anapatikana jijini Mwanza, tawi la Kirumba, na yeye ni Yanga kindakindaki ambaye hakosekani uwanjani kanda ya Ziwa. Shabiki huyu yeye huwa anazunguka mitaa mbalimbali ya Mwanza akiwa katika pikipiki yake aliyoipamba kwa kutumia rangi za njano na kijani zinazotumiwa na Yanga.
Yanga nimeipenda tokea zamani, maana mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera miaka 1984. Tokea nimezaliwa baba yangu alikuwa ni Yanga, Kuna kakaangu mmoja alikuwa ni Simba, kwa hiyo nilikuwa nikicheza mpira yeye alikuwa Simba, yani nilikuwa najisikia vibaya sana. Mpaka siku moja tulikuwa tunacheza mechi akawa amenivunja mguu, kwa hiyo nijisikia vibaya sana. Siku Yanga inapofungwa mimi huwa naugua sana, najisikia vibaya sana. Na ndio maana huwa naipenda Yanga kutoka moyoni, na nikisikia kama mtu anaiongelea sana Yanga vibaya huwa najisikia vibaya moyoni mwangu. Japokuwa watu huwa hawagundui, lakini mimi huwa najisikia vibaya sana. Na mtu anapopanda pikipiki yangu amevaa nguo nyekundu huwa najisikia vibaya sana, natamani nimwangushe, lakini basi tu sina jinsi, kwa sababu basi tu yani natokea hivyo moyoni mwangu. Lakini ndio hivyo, ushabiki ukiupenda sana na wenyewe inakuwa ni tatizo, lakini tafanyaje? Kwa mfano mechi ya juzi ya tuliofungwa ya Kirumba ya Pyramids, nijisikia vibaya sana, maana tokea asubuhi nilikuwa sijala kitu chochote, nilikuwa nazunguka, nimepiga full tank pikipiki yangu hii, nikazunguka Mwanza nzima kwa ajili ya kuhamasisha ili watu waje Kirumba, kawa najisikia vizuri sana. Lakini tulipofungwa nijisikia vibaya sana. Simba baada ya kushikwa sharubu na Waarabu wa Shinyanga nilijisikia vizuri sana, maana yani hata leo nimejisikia vizuri sana, mpaka nikiwa natembea naona niko kifua mbele sana. Hii pikipiki nilinunua kwa madhumuni yangu mimi binafsi kwa ajili ya Yanga. Kwanza malengo yangu makubwa nataka ninunue gari, niombe kadi waipige rangi ya Yanga tu ili niweze kuwa natembea Yanga ikiwa inacheza hata kanda ya ziwa niwe nafika pale naangalia mechi zote nikiwa na pikipiki yangu hii.
Tukitoka Mwanza sasa tutazame ligi kuu ya wanawake ambapo kikosi cha timu ya wanawake ya Yanga maarufu kama Yanga Princess nacho kimeanza vizuri ligi kuu ya wanawake. Yanga Princess mpaka sasa imecheza mechi mbili ambapo kati ya michezo hiyo miwili wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Baobab, pia wakaifunga Tanzanite mabao 3-0. Mchezo unaofuata wa Yanga Princess itacheza dhidi ya Mlandizi Queens mnamo Novemba 7 ya mwaka huu. Kwa upande wa timu ya vijana ya Yanga yenyewe itaanza ligi yake hivi karibuni, hivyo wameendelea na mazoezi yao katika jiji la Dar es Salaam.
Ya, nasema tunasubiri tu siku ambayo tutaambiwa na TFF kwamba kama ligi inaanza siku fulani. Kwa hiyo vijana tunaamini wako tayari na maandalizi yote yameenda vizuri, na tunashukuru Mungu kwamba tuna timu ambayo tunajua itashindana. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni muda na wakati ili tuweze kushiriki. Ya, hali ya timu yangu ipo vizuri sana, ipo vizuri na watoto wamekuwa wana hali na kila mara wamekuwa wakiniuliza mwalimu, sasa tunaanza lini? Ukiangalia kwamba yani ina maana wameiva. Obviously unapoenda kwenye kushindana unategemea kwamba utashinda, lakini ikitokea mambo mengine ni masuala ya mpira. Lakini sisi tumejiandaa kwa kuweza kuchukua ubingwa kwa kweli.
Kama kawaida, vijana hawa wa Yanga wanaweka wazi ndoto zao katika maisha ya soka.
Ndoto zangu kubwa kufika Ulaya, kuchezea timu yoyote, kwa mfano nikifika Ukraine. Ya, napenda mimi nacheza position namba 3. Ya, namkubali sana Marcelo kwa Ulaya, ndio role model wangu. Takiwa nijitume, nionekane, ya makocha wanione, nifike mbali. Hata kama nikifika klabu yoyote nijitume, sio hapa tu Tanzania. Hata nikipata timu yoyote hapa lazima nijitume, nionekane, nifike mbali kuchezea Ulaya. Kama kucheza namfuata sana kama cheza blaze wetu Samatta, ya jinsi anavyojituma, sisi tunataka tumfuate yule, tujitume zaidi.
Ya, mimi naweza nikasema mchezaji ambaye ananivutia, ambayo nimependa type yake ni Toni Kroos. Natamani siku moja niweze kucheza kama anavyocheza yule. Yaani ni mchezaji ambaye nimependa style yake, ni midfield ambayo kiukweli yani nimevutiwa naye, natamani siku moja niweze kucheza kama anavyocheza yule Toni Kroos. Kikubwa ni juhudi zangu, nidhamu, kitu cha umuhimu kwenye football. Kwa hiyo naamini nikipambana, nikikaza naweza nikafika kama level ambayo yupo yeye, kwa sababu tunamuona ndugu yetu au kaka yangu Bwana Samatta kapambana, saizi yupo Ulaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Siku zote nasema mazoezi ya mwalimu yanaweza akawa hayatoshi. Wewe unapofika nyumbani na wewe jaribu kutrain, na wewe fanya mazoezi yako ya binafsi. Kwa hiyo mazoezi ya mwalimu ni mazuri, na nikifika nyumbani najitahidi kufanya mazoezi ili niweze kufikisha lengo langu.
Malengo yangu kama mchezaji ni kuja kuwa mchezaji wa kulipwa hapo baadaye. Kumsikiliza mwalimu, jitihada binafsi pamoja na kumwomba Mungu, nafikiri nitafikia malengo yangu.
Malengo yangu kwanza ni makubwa. Yaani malengo yangu nifike hadi nchi za nje, kucheza timu kubwa. Yaani jitihada, labda nikitoka mazoezini hivi naenda najiongeza mwenyewe ili kuongeza ufiti zaidi wa mwili.
Katika mkongo wetu leo hii tunaye Ali Yusuf Tigana. Huyu jamaa anatupa stori yake anayoikumbuka katika maisha yake ya soka, lakini kali zaidi ni ile ya kuvaa gloves katika jua kali, yeye na kiungo wa zamani wa Yanga Mwanamtwa Kiwelu maarufu kama Dally Kimoko.
Kitu ambacho nakumbuka katika mpira ni tukio ambalo tuliocheza timu yetu sisi Yanga Afrika na timu ya Highlanders ya Zimbabwe, mchezo ambao wa marudiano uliofanyika kule Highlanders Zimbabwe. Kituko kikubwa kilikuwa katika hiyo mechi ambayo sitaweza kuisahau katika maisha yangu ya soka ni mechi ambayo ilitarajiwa sisi lazima tushinde, kwa sababu mechi ambayo tulicheza hapa Dar es Salaam tulitoka draw, mechi ilikuwa 2-2. Kwa hiyo kule mwalimu wao alisema kwamba sisi hatuna budi kwenda kule, tusitarajie kwamba tutapata ushindi. Lakini sisi Yanga Afrika tulijitahidi kuondoka, tukaondoka na meneja wetu ambaye alikuwa Kaligo, Justin Kaligo, ambaye viongozi wengine walikata tamaa kwenda kwenye mchezo wa marudiano. Lakini tukaingia sisi kama Yanga Afrika tukapambana ile mechi. Nakumbuka mechi ambayo ya Dar es Salaam tulitoka 2-2, goli zote mbili nilifunga mimi. Na hiyo mechi ambayo naikumbuka hapa Dar es Salaam ni ambayo tulifanya kituko mimi na rafiki yangu Mtwa Kiwelu, ambayo hiyo mechi sisi tulivaa zile gloves za mikononi zile ambazo kama vile wanavyovaa Ulaya, tukafanya kama kuiga na sisi kama wachezaji wa Ulaya. Lakini hapa kulikuwa na joto kali sana, lakini tukavaa zile gloves mimi na mwenzangu Mtwa Kiwelu, tukawa tunashauriana, bwana, tukivaa hizi gloves watu watatucheka uwanjani. Tukamwambia tusiogope watu bwana, au vipi bwana, sisi tuvae gloves. Na kweli tumevaa zile gloves, lakini cha kushangaza Mungu katusaidia. Mtwa Kiwelu goli la kwanza akapiga shuti, nimefuatilia mimi rebound, nimepiga goli la kwanza. Wale jamaa wakasawazisha, tukatafuta goli la pili. Nakumbuka Idi Nyamwezi akapiga shuti, karudi bounce, mimi nikafunga goli la pili. Kwa hiyo mpaka tunaenda Zimbabwe tukawapa 2-2. Lakini tulipofika Zimbabwe Mungu katusaidia, wale Highlanders walikuja kwa nguvu zote pale uwanjani. Tunafika wanatuambia kwamba nyinyi leo mnafungwa goli 5 au goli 6. Kwa hiyo amtoke katika uwanja huu. Na tukawa tusikilizani pale uwanjani, makelele jukwani, watu wanapiga sana makelele na wanashangilia timu yao. Na kweli tukajua jamani, hapa tupunguze magoli, sababu hapa tukifungwa goli 5 itakuwa aibu kwetu Tanzania. Na kweli mpira ulipoanza tukakazana, Mungu saidie. Kipindi cha kwanza tu Saidi Maulidi akamepata mpira pembeni, alipewa na Waziri Maazi, akapiga cross, piga cross, mimi karuka juu nikafunga kwa kichwa, tukapiga goli moja. Wale jamaa kidogo wakapunguza spidi yao katika mchezo. Unaona, tukaenda mpaka off time tuna goli moja sisi la ugenini away. Kipindi cha pili akajitahidi kushambulia kwa nguvu, nadhani mlinda mlango wetu Doimoki alijitahidi sana kusave ile mipira. Jitahidi sana kusave mipira ile. Kwa hiyo mpaka tunarudi kipindi cha pili tumepata a counter attack ambao walipiga kona kwetu, unaona mimi nimebaki mbele kule. Kwa hiyo tupokoa, unaona mpira nikaletewa mimi, nimekimbia nimebaki na beki wao mmoja. Kimbiza hadi kule. Sasa uzuri Saidi Maulidi akawa ana spidi sana. Ametoka huko Saidi Maulidi akawakimbia wale mabeki, akaniomba mimi nikamwekea kwa mbele. Saidi Maulidi akakontrol ya kwanza, ya pili akapiga shuti, ikaingia goli la pili. Kaenda kushangilia, weka kati, unaona bwana. Tukarudi kati. Tumeanza tukapata penalti. Unaona Azizi Anta wamemkata, kadondoshwa pale ikawa penalti. Tutaka kwenda kufunga goli la tatu. Wale mashabiki wakawataki, wanarusha machupa uwanjani, unaona bwana. Kila refa akisimamisha mpira dakika 2, tukienda kupiga penalti akawataki, wanarusha machupa kwenye benchi letu, akamerusha sana machupa pale. Ibidi watu watoke kwenye benchi wakarudi katikati pale. Refa akakaa kama dakika 15, kabidi amalize mpira. Kwa hiyo hiyo tukio nalikumbuka sana katika maisha yangu ya mpira.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Tunahakikisha Mwarabu haponi na tutamuondoa nyumbani kwake huko Misri. Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine cha Yanga TV. Kwaheri.